Tuanze kuangalia unyenyekevu. Tutaanza kuangalia unyenyekevu. Ukiangalia katika kamusi ya kawaida, neno unyenyekevu limetafsiriwa kama hali ya kujishusha, kama hali ya kujishusha na kuwa na kutokujilinganisha na mtu, haswa yule aliyekuzidi umri. Lakini ukisoma Biblia kwa kuchambua maandiko, yani kufanya Bible study, utaona kuwa Biblia inatafsiri unyenyekevu au inazungumzia unyenyekevu kama tabia ya Mungu ndani ya mtu. Unyenyekevu ni tabia ya Mungu ndani ya mtu. Na tutakapokuwa tunajifunza neno hili, tutatumia zaidi tafsiri ya kibiblia, kwa sababu tutapita kwenye maandiko kwa ajili ya kutafuta unyenyekevu. Kwa hiyo tutasimamia zaidi kwenye tafsiri ya kibiblia kwamba ni tabia ya Mungu ndani ya mtu. Katika hiyo tabia, tutakapokuwa tukipita kwenye maandiko, utagundua kabisa katika hiyo tabia ni tabia ya kujishusha. Unaona? Kwa maana hiyo unaona kabisa kwamba hivi Biblia imecombine hadi ile tafsiri ya kamusi ya lugha ya kawaida ambayo tumeizoea sisi kwamba kujishusha. Umenielewa? Kwa nini maandiko imetafsiri kama Biblia nani unyenyekevu ni tabia ya Mungu ndani ya mtu? Ni kwa sababu aliye kielelezo cha unyenyekevu kwa watu ni Yesu Kristo. Aliye kielelezo cha unyenyekevu kwa watu wa Mungu ni Yesu Kristo. Unaweza ukasema umeitoa wapi? Yesu Kristo alikuwa, mbona hatuoni maandiko yanasema kwamba alikuwa mnyenyekevu? Sikiliza nikwambie. Ukisoma kwa kutulia na kwa kupita, yani kufanya Bible study, utaona ni maeneo yako wazi kabisa. Maandiko yameweka wazi kabisa kwamba Yesu Kristo alikuwa mnyenyekevu. Yesu Kristo alikuwa mnyenyekevu. Hebu tuanze kuangalia Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Andika mstari wa 2 mpaka wa 8. Alafu utaandika Zakaria sura ya 9. Utaandika kwanza Isaya 53 mstari wa 5 mpaka wa 7. Isaya 53 mstari wa 5 mpaka wa 7. Alafu andika Zakaria sura ya 9 mstari wa 9. Zakaria sura ya 9 mstari wa 9. Na utaangalia Mathayo 11 mstari wa 29. Mathayo 11 mstari wa 29. Tuanze kwa kuangalia Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili mstari wa 2 tusome mpaka ule wa 8. Maandiko yanasema hivi: ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Pointi yangu iko hapo, anasema bali kwa unyenyekevu. Kila mtu amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu. Point inakuja, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Yesu Kristo. Nia gani hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo? Ni nia ya unyenyekevu. Nia ya unyenyekevu ilikuwa ni nini? Anasema kumhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Yesu Kristo alituhesabu sisi ni bora kuliko nafsi yake.
Anasema hakuangalia ile hali ya kuwa ile hali ya umungu kuwa ni ya kufanana nayo. Maana yake anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Ile hali ya kuwa nayo kuwa hali ya kuwa sawa na Mungu akuona kuwa ni ya kushikamana nayo, akaiacha hiyo, bali akatuangalia sisi. Anasema nia ya namna hiyo ndio ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio alikuwa hivyo. Lakini anaendelea mstari wa 8, anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Yaani hakujijali yeye, akatujali sisi. Anaendelea mstari wa 7, anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, alijishusha, akawa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Yaani alijishusha. Unyenyekevu unakujishusha, pamoja na kwamba hivi wewe una nafasi, lakini unajishusha, unajifanya kama, yani unakuwa kama vile si kitu. Ile nafasi kwako wewe si kitu, ile nafasi si kitu. Unaona, anasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, mstari wa 8 huo, anasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Unaona, anasema nia hiyo ipi ya unyenyekevu ndio alikuwa nayo Kristo. Kivipi? Kristo anasema kwamba ambaye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, lakini hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Unaona, anasema akajifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa. Leo hii boss anasimama na kuwa anajishusha mpaka kiasi cha kwamba kuonekana na yeye kama yani kuwa sawa na wale watu walioajiliwa, wale wengine wadogo wadogo, kuwa sawa na messenger. Hivi siku hizi kuna ma messenger kweli? Kuwa sawa sawa na messenger, kuwa sawa sawa na mfagizi wa ofisi. Sio kwamba hivi eti ni mbaya, nayo ni huduma, nayo ni kazi, tena ni biashara nzuri, lakini ni cheo cha chini sana. Unaona? Ni cheo cha chini sana. Anasema hivi, akawa mfano wa mwanadamu. Kile kitendo cha Mungu kuwa mwanadamu ni alijishusha mno, ambayo hiyo ni hali ya unyenyekevu. Hiyo ndio sifa ya unyenyekevu. Huo ndio unyenyekevu, kujishusha. Ni tabia ya Mungu, ndivyo alivyo. Unaona? Kwa sababu isingekuwa tabia yake, Yesu Kristo asingeweza kujishusha kwa namna hiyo mpaka akajinyenyekeza mpaka mauti. Unaona? Mpaka akafikia mauti. Ni kwamba alikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote asiuawe. Alikuwa na uwezo wa kuwafanya kitu chochote wale waliokuwa wanamsurubisha. Alikuwa na uwezo wa kuwajibu jibu moja tu na wao wasifanye kitu chochote. Alikuwa na uwezo wa kuonyesha ile nguvu yake ya kimungu na ile hali yake ya umungu, na wale watu wasingesimama hata mmoja. Unaona? Lakini bado alijishusha. Wakamtukana, wakamtemea mate, wakamdhihaki, lakini bado alijishusha pamoja na nguvu na uweza na mamlaka aliyokuwa nayo. Tofauti na sisi, ukitendewa tu kidogo, hamjui Yesu wangu nyinyi, hamjui Yesu wangu mimi, umeshaanza kuropoka. Unaona? Kile ni kiburi. Lakini yeye Yesu Kristo alishusha, alijishusha, akawa mtii mpaka akafa. Unaona? Kwa hiyo tunaona kwamba ule unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Yesu Kristo alikuwa ni mnyenyekevu. Ndio maana Yesu Kristo ni kielelezo cha unyenyekevu kwetu sisi tulio watu wa Mungu. Yaani ni mfano wetu, ni mfano wetu ambao tunatakiwa tuufuate na kuuiga, ambao ndio unatufundisha na kutuweka sawasawa, ni Yesu Kristo katika eneo la unyenyekevu, pamoja na mambo mengine, lakini sisi leo tunaangalia eneo la unyenyekevu. Umeelewa? Lakini tukiangalia katika Isaya 53, bado naye amethibitisha kwamba hivi Yesu Kristo ni mnyenyekevu. Yesu Kristo alikuwa na unyenyekevu, ni mnyenyekevu. 53, Isaya 53. Isaya 53 mstari ule wa 5 mpaka wa 7. Maandiko yanasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Mstari wa 7, alionewa lakini alinyenyekea. Unaona? Mstari wa 7, alionewa lakini alinyenyekea, Wala hakufunua kinywa chake, kama mwana-kondoo apelekwaye machinjioni, ukimya, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatayo manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Umeelewa? Maandiko yanasema kwamba alionewa, lakini alinyenyekea, akakaa kimya, akakaa kimya. Bado Isaya, nabii Isaya ambaye alizungumza haya kabla hata Yesu Kristo hajaja bado, lakini bado ilionekana tabia ya Yesu Kristo hata kwa manabii ambao hawakumuona hata Yesu Kristo kwa macho. Maana yake tabia ya Mungu ni unyenyekevu ambayo ilidhihirishwa na Yesu Kristo, iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Kumbuka, Mungu na Yesu Kristo ni kitu kimoja. Yesu Kristo ndani ya Mungu na Mungu ndani ya Yesu Kristo ni kitu kimoja. Tabia yao ni moja, na ndio maana wamekuwa na umoja ambao huwezi kuunyumbua na kuugawanyisha. Unyenyekevu. Ndio maana tunasema unyenyekevu ni tabia ya Mungu ndani ya mtu. Ni tabia ya Mungu ndani ya mtu. Tusome Zekaria 9 mstari wa 9. Bado maandiko yanaweka wazi kabisa. 9 mstari wa 9 yanaweka wazi kwamba hivi Yesu Kristo alikuwa ni mnyenyekevu. Yesu Kristo ni mnyenyekevu. Anasema, furahi, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako. Nani huyo? Anasema ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Sikiliza, Zekaria huyu alikuwa ni nabii, anazungumza habari za ujio wa Yesu Kristo katika mji wa Yerusalemu. Kumbuka Yesu Kristo alipotaka kwenda kuingia Yerusalemu, aliingia na punda, akiwa amepanda punda, mwanapunda, wakawa wanamshangilia na mitende. Unaona? Wakawa wanashangilia na miti ya mitende. Unaona? Kwa hiyo hapa anayezungumzwa kuwa ni Yesu Kristo. Anayezungumzwa ni Yesu Kristo. Mfalme anakuja kwako. Anasema huyu mfalme ni mwenye haki, naye ana wokovu. Aliye na haki na aliye na wokovu ni nani? Ni Yesu Kristo. Lakini anasema ni mnyenyekevu. Maanake Yesu Kristo ni mnyenyekevu. Maandiko yameweka wazi, Yesu Kristo ni mnyenyekevu. Lakini hebu tusome Mathayo. Tusome Mathayo 11. Mathayo 11 mstari ule wa 29. Anasema, jitieni nira yangu. Ni Yesu Kristo huyo mwenyewe. Anasema ni Yesu Kristo mwenyewe katika haya maandiko. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Anasema kwa nini tujifunze kwake? Anasema kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anasema tujitie nira yake na tujifunze kwake. Kwa nini tujifunze kwake na tujitie nira yake? Kwa sababu yeye ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa maana yake ni ana moyo ulio na unyenyekevu. Yesu Kristo ndio kielelezo, ndiye mfano ambao tunatakiwa tujifunze kwake. Kuhusu nini? Kuhusu unyenyekevu. Tuangalie Yesu Kristo jinsi alivyokuwa mnyenyekevu, na sisi ndivyo hivyo hivyo tuwe wanyenyekevu. Yesu Kristo alikuwa ni mnyenyekevu. Ndio maana tunasema kwamba unyenyekevu ni tabia ya Mungu ndani ya mtu. Mtu anapokuwa mnyenyekevu, maanake ni kwamba ni tabia ya Mungu ndio ambayo imeumbika ndani yake. Unapokosa unyenyekevu, inabidi tukuulize mwenzetu, una nini huko ndani? Umenielewa? Umenielewa? Yaani ni tabia ya Mungu ya kujishusha na kuwatanguliza wengine Na kuwaona kuwa wao wanastahili kuliko wewe. Unaona? Ni tabia ya Mungu kuwaona wengine wanafaa kuliko wewe. Ni tabia ya Mungu kujishusha, unyenyekevu. Kwa sababu pamoja na kwamba alikuwa sawa na Mungu, lakini hiyo hali ya kuwa sawa hakuona ni kitu kwake, bali alijishusha. Pamoja na kwamba Yesu Kristo yuko ndani yako, pamoja na kwamba wewe umeumbwa na Mungu, hicho kitu kisikufanye wewe ukakosa unyenyekevu, ukashindwa kujishusha. Kwa sababu kama tu Mungu mwenyewe pamoja na umungu wake lakini akajishusha, je, wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa kujishusha kwake Yesu Kristo, kwa tabia yake Yesu Kristo, ndiko tukapata wokovu. Wokovu umekuja kwetu kwa sababu ya tabia ya unyenyekevu iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo asingekuwa mnyenyekevu, pengine leo sijui ingekuwaje, pengine labda tusingepata wokovu au tungepata wokovu kwa njia nyingine, sijui. Lakini mimi ninachojua kwamba kwa unyenyekevu wa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo kujishusha na kuwa hali ya kama sisi wanadamu, hali ya utumwa, ndipo sisi tumepata wokovu. Wokovu ni matokeo ya unyenyekevu wa Yesu Kristo. Umenielewa? Yesu Kristo anapoingia ndani ya mtu, moja ya vitu ambavyo atajidhihirisha ni tabia ya unyenyekevu au moyo wa unyenyekevu na utii kwa huyo mtu. Yesu Kristo anapoingia ndani ya mtu, kwa sababu kumbuka, anapoingia ndani ya mtu anakufanya wewe kuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya maana yake ni Yesu Kristo ndani yako na wewe ndani yake. Kabla ya hapo wewe ulikuwa ni mtu tu, lakini kile kitendo cha wewe kuwa ndani ya Yesu Kristo na Yesu Kristo kuwa ndani yako, hicho ndio ambacho kimekufanya wewe uwe kiumbe cha tofauti na viumbe vingine. Manake hicho ndio kimekufanya wewe uwe wa tofauti kuliko yule wa mwanzo. Manake uwe mpya kuliko yule wa mwanzo. Sasa Yesu Kristo anapokuja kwako haji nusu nusu, anakuja Yesu Kristo yule yule mwenye moyo wa unyenyekevu, mwenye tabia ya unyenyekevu, mwenye kujishusha na utii. Nitakufundisha vizuri huko mbele. Kwa maana hiyo, anapoingia ndani ya mtu, moja ya kitu ambacho kinadhihirisha kwamba huyu kweli Yesu Kristo yuko ndani yake ni hali ya unyenyekevu na utii ndani yako.